Rumors ni nyingi sana kutoka kwa Nasib Diamond Platnumz ambaye sasa hivi anakumbwa na sakata ambalo limekuwa likimwandama sana katika mitandao ya kijamii. Tulizoea kuona Harmonize ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa akisemwa sana katika maisha yake ambayo kwa sasa hivi amechukulia ni kama sehemu ya starehe, na tunavyoelewa na tunavyojua kabisa kwamba Harmonize Bwana Rajabu ni miongoni mwa wasanii ambao wanapenda sana kutumia bangi. Hilo halina ubishi na imekuwa ni wazi sana kutokana hata yeye mwenyewe pia amekuwa akilikubali hilo, lakini kwa ukandarasi wa chini sana katika ule umbea na udakuzi, basi ni ishu ambayo still bado Diamond naye pia haijamkalia sawa. Ishu ya madawa ya kulevya, kumekuwa na stori ambazo hazina uhalisia wa 100% ama ukweli wa 100%, lakini tunaweka 50-50, 50 kwa 50 kwa Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi amekuwa akihusishwa pia na usambazaji wa madawa ya kulevya. Yaani unaambiwa pindi anapoenda katika baadhi ya shows katika nje ya nchi ya Tanzania, kumekuwa na interaction ambayo anakutana na watu wengi sana, ma businessman ambao bila shaka wamekuwa wakitengeneza kama sehemu ya kuleta mafanikio kwa Diamond, lakini pia na hata mwenyewe pia kufanya biashara nyingine ambayo iko nje ya uwezo wake. Imekuwa ni taarifa na imekuwa ni skendo ambayo mpaka muda huu haina ukweli ndani yake, lakini ndio issue ambayo tuko nayo, lakini pia inaendelea kutrend, na bila shaka hata kwa wale mashabiki wa Diamond still ni kama imekuwa ni taarifa ambayo hawajaipokea vizuri, kwa sababu tunajua the way ambavyo Diamond anazidi kutuwakilisha vyema kabisa katika soko letu la kimataifa la mziki wa Bongo Flava, na akiwa anazidi kutrend na kutamba na ngoma yake ya Komasava, ambapo bila shaka kwa hapo hatuwezi kumpinga, lakini likija katika sekta ya upande wa madawa kulevya, nafikiri kwa hapa hata binafsi mwenyewe ninaweza nikampinga, lakini ni ishu kama hiyo.